Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Kimanyato Online TV, leo ni tarehe 15 ya mwezi wa sita mwaka wa Bwana 2024, siku ya Jumamosi. Kama kawaida, tunafanya kumbukumbu ya hiari ya mama yetu Bikira Maria, na somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza. Somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 19 hadi 21, na Injili inatoka Mathayo sura ya 5 aya 33 hadi 37. Wapendwa, tunapokusanyika kuabudu na kutafakari neno la Mungu, tunapata fursa ya kipekee kuangalia masomo yetu kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme na mwinjili Mathayo. Masomo haya yanatupa mwanga wa kuelewa wito na uaminifu wa kweli mbele za Mungu. Somo hili linapiga picha jinsi maisha yetu ya kila siku yanavyopaswa kuwa na wito wetu wa kiroho. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme tunakutana na simulizi la Elisha anapoitwa na Eliya. Eliya nabii wa Mungu anamkuta Elisha akiwa shambani akilima kwa jozi ya Masai. Eliya alimwekea vazi lake juu yake, ishara ya wito wa kinabii. Elisha hakujiuliza mara mbili mbili, bali aliacha maksai wake na kumfuata Eliya. Huu ni mfano mzuri wa kujitoa kikamilifu katika miito yetu Mungu anayotuitia. Tunaweza kulinganisha maisha yetu na yale ya Elisha. Kila mmoja wetu ana jozi yake ya maksai, ishara za shughuli na majukumu yetu ya kila siku. Lakini Mungu anatuita, anatuwekea vazi la huduma, anatuita tuache maksai na kumfuata. Kuacha maksai ni kuacha yale tunayoona kuwa ni ya thamani na yenye kutupa usalama na kumtumainia Mungu kwa moyo wote. Hii ni changamoto kubwa, lakini pia ni mwaliko wa kubadilika na kuwa mashahidi wa kweli wa imani yetu. Katika Injili ya leo, Yesu anazungumzia umuhimu wa uaminifu katika maneno yetu. Anasema usiape, bali neno lako liwe ndio kama ni ndio na hapana kama ni hapana. Hapa Yesu anatufundisha kuhusu ukweli na uaminifu wa maneno yetu. Katika ulimwengu wa leo ambako ahadi na maneno yanaweza kupoteza maana, Yesu anatuita kuwa watu wa ukweli. Ahadi zetu na maneno yetu yanapaswa kuwa ya kweli na yenye uaminifu. Tafakari hii inatupeleka katika kutumia lugha ya maisha yetu ya kila siku, kama vile Elisha alivyomwacha maksai na kumfuata Eliya bila kusita. Vivyo hivyo tunaitwa tuwe waaminifu na wa kweli bila kuyumba. Kwa neno lako utahukumiwa na kwa neno lako utaokolewa. Hilo ndilo neno ambalo napenda niwaachieni katika kutafakari Injili ya leo. Maneno yetu yanaweza kuwa kama shoka lenye makali pande mbili, yanaweza kujenga au kubomoa. Yesu anatufundisha kutembea katika njia nyembamba ya ukweli na uaminifu. Watu wa uaminifu, watu wa ukweli, watu wa uadilifu, ndivyo tunavyopaswa kuwa. Tunapokuwa watu waaminifu, tunakuwa mfano wa nuru ya Kristo katika ulimwengu wa giza. Tunapokuwa watu wa ukweli, tunachangia kuleta amani na upendo katika jamii yetu. Tunapokuwa watu waadilifu, tunakuwa mashahidi wa kweli wa Injili. Katika dunia ya leo tunakutana na changamoto nyingi ambazo zinaweza kutuyumbisha kutoka njia ya kweli. Lakini tunapofikiria Elisha, tunakumbushwa kwamba Mungu anatuita kila mmoja wetu kwa jina lake. Tunaalikwa kuacha maksai wetu, tuachane na yale yanayotufunga na kumfuata yeye kwa moyo mmoja. Ndugu zangu, tafakari ya leo inatualika tuwe wa kweli na waaminifu katika kila neno tunalolisema na kila tendo tunalolifanya. Kama Elisha, tuwe tayari kujitoa kikamilifu katika wito wa Mungu, na kama Yesu alivyoagiza, maneno yetu na yawe ya kweli na yenye uaminifu. Tuwe kama shina la ukweli, tukiwa na mizizi iliyojikita katika neno la Mwenyezi Mungu, tukitoa matunda ya uaminifu na uadilifu. Kwa namna hii tutaweza kuishi maisha ya ushuhuda wa kweli na kuleta nuru ya Kristo katika ulimwengu unaohitaji sana mwanga wake. Asanteni kwa tafakari ya pamoja katika somo hili ambalo tumelisikia. Mungu awabariki na kuwaongoza katika njia ya ukweli na uaminifu. Amina.